Okera mubera. Mulungu wangu we, uriye dzulu we, uriye dzulu we, okera mubera. Uriye dzulu we, okera mubera. Mulungu wangu we, uriye dzulu we, uriye dzulu we, okera mubera. Mulungu wangu we, uriye dzulu we, uriye dzulu we, okera mubera. Mulungu wangu we, uriye dzulu we, uriye dzulu we, okera mubera. Baba, okera mubera. Okera mubera. Okera mubera. Okera mubera. Baba, okera mubera. Okera mubera. Okera mubera. Okera mubera. Haleluya.
Amen. Tusimame hivyo hivyo. Nashukuru sana. Nataka nimlete ndugu yangu mpendwa ambaye tumelelewa pamoja na mama yetu aliyetulea saa hii ni marehemu. Ametulelea katika njia za kimungu, ametufunza, ametuonya, na leo tuko wahubiri hapa, na Mungu amemwajalia ambaye ni mhubiri mwenzangu na ni reverend, ndiye atakayeunganisha huyu msichana wetu. Amen. Na furaha sana, yeye ilikuwa ni mojawapo awe Malindi saa ya Kilifi saa hii, lakini tumewacha shughuli zetu kwa ajili ya msichana wetu. Masaa yakitufanyia vizuri ni sawa, kama hatukufaulu haya itakuwa pamoja naye. Tukiwa tutafaulu, tunangoja Kilifi tukashiriki na wenzetu. Amen. Na yeye atafunga siku ya leo. Mhubiri wa ajabu, yani ninatamani yani nihubiri kama yeye, lakini sina nafasi hiyo. Ni mhubiri kuniliko, ni mbarikiwa, amekuwa wa ajabu, amekuwa baraka. Tunafarijiana wakati mama yetu alipotuacha, na ametupatia ahadi wakati huo, sema pendaneni, mlishike neno la Mungu. Na ni ndugu yangu pendwa, na sisi tuko pamoja. Nikimwona tunabarikiwa. Hata amepiga simu ya kwamba yeye yuko hapa pamoja na nani mpendwa Koba hapa, anasema inatosha, hawa wako nyumbani, hata tukichelewa hakuna shida, maana watumishi wa Bwana kwa hapa ni ndugu yangu pendwa na nimbarikiwa vile. Yaani nataka kuhubiri kama yeye, lakini nashindwa, siwezi kuhubiri kama yeye. Ni mhubiri kuniliko mimi, na Bwana amemwinua na tuko naye. Naomba jameni, tupige makofi kwa ajili ya Bwana.